Ndio. Lakini cha kusikitika sisi katika pitapita yetu, kwa sababu tulikuwa tunawasaidia ndugu zetu kusema sema, kuwatangazia, tukakuta kura zimeshagongwa muhuri na zishapigwa za wajumbe tayari, ambao tayari mkutano mzima zimesambaziwa karatasi hizi na zinatiki kabisa, na kuna muhuri wa katibu wa wilaya ya Mkuranga. Kwa maana hiyo ndo tunaomba jamani, tusaidieni, watu hawashindi kihalali, watu wanashinda kwa wizi. Sasa mkutano haujaanza kupigwa kura, saa hizi tumekamata kura hizi. Mkutano wote sio majambo wanayofanya kama wanapendezewa. Wale wenye damu, wenye uchungu na chama chetu ndio wamepata hizo, wameshapewa na tumeletewa. Tunaomba viongozi wa juu msitishe haraka sana mkutano wetu, kwa sababu hali imekuwa mbaya. Tumekuta kura hazijapigwa, lakini sasa tumeona kura tayari zishatikiwa. Tunaombeni msaada jamani.
Washapewa wajumbe.
Washapewa wajumbe mkutano mzima. Washapewa wajumbe, tunaombeni.
Umewasikia bana wajumbe hao ambao walikuwa wanalalamika kwa siku hii ya leo katika harakati za hapa na pale. Kama kawaida tunafahamu kuna joto linazidi kupanda, joto linazidi kushuka, hali pia inazidi kuwa tofauti katika hali na katika maeneo mbalimbali. Ambao umewasikia hapo au sauti ambazo umesikia hapo ni sauti za wajumbe katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani pale, baada bana ya baadhi ya wajumbe kukamata kura pia ambazo zilidaiwa kuwa ni kura feki ambazo tayari zilikuwa zimeshapigwa alama ya tiki kabla ya uchaguzi wa madiwani bana kuanza rasmi. Baadhi pia ya wajumbe wamelalamikia bana kitendo hicho na kuwaomba pia au kuomba mamlaka za juu za CCM bana kuchukua hatua kali na za haraka pia kuweza kulinda pia uhalali wa mchakato huo. Ni mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kushtua, lakini wengi wanazidi kujiuliza kwamba hii imekuwa vipi na kwa nini pia hali hii inazidi kutokea katika maeneo mbalimbali na kwa nini kura zitikiwe kabla wakati kufika na kabla pia mambo hajawekwa sawa. Utakumbuka pia mkutano uliahirishwa ambapo mkutano wa dharura utakaa tarehe 26, lakini mkutano wa mwisho kabisa utakaa tarehe 28, ndio siku ya mwisho. Yaani ukisikia pale machinjioni ndio tarehe hiyo. Lakini cha kushangaza, wameshangaa kuona kura feki zimepigwa, zilikuwa zimeshawekwa alama ya tiki tayari kabisa sasa kwenda kugawiwa kwa baadhi ya wajumbe. Kama umesikiliza hapo vizuri, naamini kabisa kuna jambo ambalo umelipata hapo juu ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya chama. Kumekuwepo na ulaghai, kumekuwepo na wizi, lakini pia kumekuwepo na sitofahamu ambayo inaendelea ndani ya chama, lakini hatujajua labda mwisho wa siku ni nini hasa ambacho kitazaliwa, lakini sisi tuendelee kusubiria na kuona pia kwamba hali itakuwa vipi. Lakini tuliona pia kwenye mkutano ambao ulipita watu bado walikuwa wanaendelea kushinikiza na kuanikiza kwamba majina yapendekezwe majina matatu, na katika mkutano wa wajumbe majina matatu yaweze kupendekezwa ya urais ili waweze kupigwa kura. Kwa hiyo hali kama hizo naona bado watu wanaendelea kuzipigia chapuo kuhakikisha kwamba zinaendelea kufika mbali na mbali zaidi na kila mmoja anakuwa nayo. Wewe unaonaje hali ambayo inaendelea sasa hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Je, ni kwamba kuna makundi makundi au shida ni nini hasa? Niachie maoni yako pale, lakini kabla hujaondoka hebu sikiliza hii hapa ya wajumbe katika mkutano mkuu wa CCM, wajumbe walichokizungumza au walichokuwa wanakitaka. Sikiliza hii hapa.
Wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B.
Shukrani kwa wewe ambaye unaifuatilia BM Mbasha TV. I say usisahau kusubscribe, ukalike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Itapendeza zaidi. BM Mbasha TV, unyama ni mwingi sana.